Nataka uangalie hii video vizuri uone Mutahi Kagwe baada ya kukaribisha William Samoei Ruto alichapa Faruk Kibet kofi. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Hello.
Yes, gavana wa Nyeri ni cartoon kabisa. Yaani ni mtu ambaye ako na jokes. Yaani hakuwa hata serious hata kidogo. Unaona Faruk Kibet alienda kumchuna tu kidogo. Kumchuna. Hebu angalia, akachunwa naye akasema mimi sio Rigathi Gachagua. Akaweza kurepay pale hivi na ngumi yake pale moja kali sana. Nataka sasa usikize video zake baada tu ya mkutano, baada ya Ruto tu kutoka, jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kule Nyeri, yani hawakuwa pamoja hata kidogo na William Samoei Ruto, ilikuwa tu ni jokes. Sikiza hii video.
Nafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikuambie.
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the
Hawaja, unajua ni vizuri, mimi nimekuwa, si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea, eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti. Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Yes, of course, William Samoei Ruto unaona kabisa hata yeye alikuwa na feel, aliona hiyo reception hiyo si yenye angetaka na alijua hapa ni kunoma. So nataka sasa usikize viongozi wakijaribu kusukumisha viongozi wananchi wa pale Mount Kenya kuweza kusupport William Samoei Ruto kwa kuinua mikono, kuwa force na wainui hata mkono hata moja. I wish utaelewa hiyo lugha ambao wanazungumza, lakini watch this video uone kabisa mlima iliteleza.
Na manana o constituency na itirĩ irakinya bilioni 10 iria mũndũ ũmwe aretagia. Mũndũ ũcio karĩ niĩ thũkũmĩte mĩaka ta mĩrongo ĩyo na ndĩna bilioni 3 tu, na thũkũmĩte mĩaka mĩrongo igana tarora njara ũcio arendaga gũkua bilioni 10 na mwaka ũmwe. Nĩ igana marakenio nĩ ũhoro wa gũtonga. Ta nyoni akorwo nĩ wendete indo, mũtiendete indo inyuĩ? Nyoni akorwo nĩ mwendete Ruto, nyoniai na guoko. Twĩ hamwe, twĩ hamwe, tũthũkũme hamwe. Ũyũ nĩ mwake mwĩtĩkĩra. Asante.
Salimie.
Na hĩndĩ ciothe nĩ mũkenete nĩ president gũka, na ithuĩ nĩ tũmũrehire ũmũthĩ ũyũ, na nĩ mwĩrwo nĩ Betty nĩ sawa maũndũ mega, tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, no makariganĩrwo karĩ thirĩ-inĩ gatioraga, magacoka makariganĩrwo no ũte inya ũkinyĩrĩte inyanya, na we mwenyewe ũgũtuĩke kanyoni keveri kabariti wĩninĩre guoya. Kahinda-inĩ gaka twĩ nako rĩu rĩ, nĩ gagũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku ũrĩa twerwo tũnyitane ithuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũgũnda ũtarĩ na kabanga. Inyuĩ mũrĩ arĩmi na nĩ mũĩ no nginya mwambe mũrĩme mũgũnda, mũnge matũgũta, mweterere mbura nĩguo ĩkaura. Ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe ĩgatinda ĩgĩkengeta mũthenya mũgima. Ng'ombe ĩgakamũgwo irebe rĩmwe rĩa iria ĩgathiĩ harĩa gũcokia makambĩ. Ngũkũ ĩgakomereria cui twayo ĩgatũra na wiki 3. Njogu ĩgaikara na nda mĩaka 2 nayo ĩtũraga mĩaka 100. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra president wa bũrũri.
Huyu muungwana mheshimiwa wenu aliniambia kuna division mnaita Kasharaigo. Hiyo division ya Kasharaigo mheshimiwa, kama imepita ile mpango yote ya serikali kufikia hiyo wiki 2 wiki 3 mbele nita approve, ndio tutangaze, ndio tulete ACC hapo atusaidie. Bado tuko na viongozi wengi hapa, lakini masaa yangu imeharibika. Niko na MCA wetu Haya, ngoja MCA. Kwanza kuna Wairia hapa. Ndugu yangu Wairia, simama hapo, sema jambo.
Tu no wĩra tu na William. Thank you very much. Mimi I am your firstborn. Ate ndathire kũ? Nĩngũmwĩra kũrĩa ndathire. Asante sana. Mimi rais wetu, mimi am the firstborn here kwa sababu alinipatia nafasi ya kuwa governor kwa miaka 10 na mimi huwashukuru. Kuna mjadala unaendelea kuhusu projects ambazo rais wetu anazundua. Huyu rais alizunguka akiwa deputy zaidi ya miaka 10 hapa Mlimani mpaka akabandikwa jina Tanga Tanga, si ndio? Alitanga Tanga akipanda mbegu. Hii miradi yote unasikia hiyo ya miaka 10 wanasema asiguze hiyo miradi, yeye ndiye alizaa akitanga tanga huko, eh? Hiyo miradi sasa wanasema wewe uzae mtoto, lakini wakati anakuwa mtu mzima wewe usimzidue. Hiyo tunakubali. Kwa hivyo rais, hizo programu zote ni zako. Hata ukipata moja ya Jomo Kenyatta ambayo ilibaki, kuja ufungue. Ukipata ya Kibaki ama ya Moi, kuja ufungue. Hiyo nyingine niongee kuhusu naibu wa rais, kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Tumekaa na gap kidogo na lazima tufikirie kidogo. Huyu anamuita yes sir. Hebu nikuambie, hata kwa shule ukiwa naibu wa mwalimu usiposema yes sir unapata shida. Hata kwa kanisa ukiwa naibu wa bishop ni yes sir. Hiyo ndio inakuanga amri kila mahali. Tunakubaliana hapo? Huyu tofauti yake na wengine ni kwamba yeye apigi makelele ovyo ovyo. Lakini ukisoma kitabu cha Genesis, sikijui kama ni 15, kuna mtu alikuwa anaitwa kama yeye, anaitwa Abraham. Abraham alikuwa the most faithful servant wa Mungu, alibarikiwa. Kwa hivyo wewe deputy president, fuata huyo na sisi tunamfuata. Nikimalizia, kuna project moja rais unasaulianga, na unajua ni yetu na wewe, mambo ya avocado. Hiyo ya avocado hawa tulipatia 3 million seedlings. Wewe tukishikana na wewe bei katoka shilingi 1 mpaka 10. Nataka utafute binu kwa sababu tunajua bei ya kule, hiyo 10 usukume kidogo iendelee. Ya mwisho hizo dhero unaambiwa mimi nilikuwa mtego. Kwa hivyo Kang'ata unione, nitakuonyesha kukushika hizo dhero. Thank you very much.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.